Leo kuna neno ambalo natamani tushare, tushirikiane, neno ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu pia katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Maana yake hatutaogopa kwa sababu Mungu ni kimbilio na nguvu. Ukiangalia Zaburi imeandikwa na watu wengi zaidi, imeandikwa na waandishi kadhaa, lakini mmoja wa waandishi walioandika Zaburi ni Daudi. Daudi ameandika Zaburi kama 73 na watu wengine wakina Asaf wameandika pia Zaburi. Hii ni Zaburi ya Daudi ambayo imeandikwa, ambayo anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ina maana unapopata shida, mtu wa kwanza kumkimbilia anatakiwa awe ni Mungu. Wengine wanapokimbilia waganga, wengine wanapokimbilia madaktari, wengine wanapokimbilia wanasheria, jambo la kwanza wanalotakiwa kufanya ni kumkimbilia Mungu, kwa sababu yeye ni kimbilio na nguvu wakati wote na ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Inawezekana unapitia shida, unapitia mateso, mazingira yamebadilika. Unapomkimbilia Mungu, Mungu anakuwa kiongozi wako na anakuwa msaada wako. Ndio maana katika Mathayo inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo tunaanza kwanza kutafuta ufalme wa Mungu, tunaanza kwanza kumtafuta Mungu na mengine tunazidishiwa. Usianze kutafuta mazidisho kabla hujamtafuta Mungu mwenye kuzidisha. Mungu akubariki sana siku ya leo na kubariki katika jina la Yesu. Amen, amen.